Basi ninamkaribisha mhubiri wetu wa asubuhi ya leo, Mama Messi, karibu. Niombe kwa ajili yake halafu nimkaribishe. Baba, ninalitukuza jina lako, ninalibariki jina lako, ninaliheshimu jina lako na kulisifu jina lako, e Bwana. Mtumwa wako amepanda tena katika madhabahu kulinena neno lako. Ninaomba Roho Mtakatifu ukampake mafuta tena siku hii ya leo, alinene lile neno kwa ujasiri chini ya uongozi wako. Nasi utusaidie kulisikia neno lako, tusaidie kulielewa neno lako, tusaidie kulitunza mioyoni mwetu, tusaidie kubadilika kupitia neno lako Bwana. Mpe ujasiri Mungu wa kutamka neno lako, mpe hekima ya kutamka neno lako katika jina la Yesu. Nakemea roho ya adui na upinzani katika ulimwengu wa roho ikashindwe kwa jina la Yesu. Haina nafasi, bali neema yako ikatamalaki madhabahu hii kwa nguvu zako na uweza wako. Ni katika jina la Yesu Mwokozi ninaomba na kushukuru. Wote tuseme amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyotambulishwa na mama mchungaji, kwa majina yangu naitwa Mary Mnzava, lakini napenda kuitwa Mama wa Messi, lakini ni mke wa mume mmoja na watoto wazuri watatu. Mungu amenibarikia mabinti wazuri, namtukuza Mungu kwa hilo. Leo ni tarehe 20 ya mwezi wa 6. Tunamshukuru Mungu kwa uhai, tunamshukuru Mungu kwa uzima, tunashukuru Mungu kwa kutuweka mpaka siku ya leo. Ni wengi walitamani kuiona Jumapili kama ya leo, lakini hawapo. Hawapo kwa sababu kuna sababu zimefanya wasiwepo. Lakini sisi tuliopata nafasi na kibali mbele za Mungu kuwepo kwa tarehe ya leo ya mwezi wa 6 2021, tumwambie Mungu asante. Haleluya. Somo letu la leo tutazungumzia msamaha. Msamaha ni nini? Haleluya. Msamaha ni kuachilia. Haleluya. Haleluya. Msamaha ni kuachilia. Msamaha ni kujiweka huru. Kujiweka huru wapi? Katika kifungo ulichojifunga mwenyewe. Haleluya. Nazungumza kifungo ambacho umejifunga mwenyewe kwa sababu msamaha ni juu yako binafsi. Yaani ni wewe unatakiwa uamue unasamehe au hausamehe. Kwa hiyo ni kifungo ambacho umejiwekea mwenyewe. Kwa hiyo ili utoke kwenye kile kifungo ambacho umejiwekea mwenyewe, unatakiwa usamehe. Haleluya. Haleluya. Msamaha ni maamuzi ya kutokufuatilia makosa ambayo umetendewa. Haleluya. Ni maamuzi ya kutokufuatilia makosa ambayo umetendewa. Yaani umetendewa makosa lakini unaamua nifuatilie au nisifuatilie. Ukiamua kutokufuatilia unatangaza msamaha. Lakini ukiamua kufuatilia unaendelea na maumivu. Haleluya. Msamaha ni kumfutia mtu hatia. Haleluya. Unaifuta hatia kwa faida yako mwenyewe. Unaamua kumfutia hatia, amenikosea lakini namfutia hatia. Huo ndio msamaha. Msamaha ni kurudisha mahusiano mazuri yaliyopotea. Haleluya. Msamaha ni kurudisha mahusiano mazuri yaliyopotea au mahusiano mazuri ya awali. Yamkini zamani mlikuwa mnaongea vizuri, mnacheka vizuri, mnatembeleana vizuri, lakini pakatokea kitu, hayo yote yakafa. Kwa hiyo msamaha maana yake ni kurudisha mahusiano yale yaliyovunjika awali. Haleluya.
Haleluya kanisa. Tunapita kwenye kipindi ambacho watu wengi tunatembea na mizigo. Tunatembea na mizigo mizito sana mioyoni mwetu. Tunatembea na majuto. Tunatembea na maumivu. Mioyo yetu imefika sehemu imelemewa. Tena imelemewa sana kwa vitu ambavyo umevikubali wewe mwenyewe, lakini unajibebesha mzigo mzito sana. Kwa hiyo maisha yako yanakwenda katika ile hali ya kupata majeraha makubwa moyoni, lakini ni wewe umetaka. Yaani hujaamua kitu fulani ili yale majeraha yapone. Unatembea kwenye maumivu makali ya moyo. Moyo wako unauma. Yaani ukimwona Mama Mercy alikukosea mwaka jana, ukija kukutana naye leo roho yako inastuka. Haleluya. Yaani unastuka. Kama umeshika kitu unaweza ukadondosha, kwa sababu mwaka jana niliwahi kukusema vibaya. Haleluya. Haleluya. Unatembea katika kilio. Siku zote unavyotembea we unalia, ukikaa unalia, unaumia moyoni, unasema alinikosea, unasema alinisema. Yaani una matatizo makubwa, lakini ya kujitakia mwenyewe. Yaani wewe ndio umeamua upite hapo kwa sababu hujaamua kutangaza msamaha. Kwa hiyo ukimwona yule aliyekukosea anakuumiza, anakuuma kabisa, yani unasikia moyo unauma, lakini bado unajiumiza wewe binafsi kwa sababu unajitesa na magonjwa. Magonjwa ambayo umeyaita kutoka kuzimu kwa kuto kusamehe kwako ukayakaribisha ndani. Haleluya. Hiyo ndio maana halisi ya msamaha. Haleluya. Nafikiri tunaelewana wapendwa. Haleluya. Hayo yote ni chanzo na sababu kubwa ya kutokusamehe. Ndio maana tunapitia dhiki nyingi, tunapitia maumivu makali, tunapitia mateso makubwa, tunapitia majonzi kwa kuto kusamehe kwetu, kwa kuwabeba watu moyoni. Unabeba mzigo wa mtu moyoni. Haleluya. Unasahau kilo zako ulizonazo, afu unaongeza kilo zingine. Mtu ana kilo 90, ana kilo 80, unambeba moyoni. Uko tayari? Lazima uteseke. Alafu ubaya ni kwamba yani mtu aliyekukosea haipiti siku hujakutana naye. Yaani kwa siku unaweza ukakutana naye mara tatu mara nne, ili tu azidi kukuumiza, ili tu azidi kukutesa. Na kweli ukikutana naye unateseka. Na kweli ukikutana naye unahisi kuna wakati mambo yanabadilika, hauko sawa sawa. Kwa sababu gani? Umetaka kutembea pale. Laiti ungeamua kutoka katika hicho kifungo, ungetangaza msamaha. Lakini kwa akili yako ukashindwa kutangaza msamaha, umekubaliana na mateso. Kwa hiyo maisha yanaendelea, unazidi kuteseka, unazidi kuumia zaidi sana, unazidi kuzeeka. Haleluya. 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 Mathayo 6:14 na 15. Biblia yangu inaniambia, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe. Naomba tuitikie jamani, atawasamehe. Mstari wa 15 unasema, lakini msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hata wasamehe ninyi makosa yenu. Haleluya. Haleluya. Kuna kifungo hapo, si ndio? Haleluya. Haleluya. Tuko nyakati ambazo tunatamani sana kusamehewa.
Unatamani kusamehewa, yani unatenda kosa afu unasema watanisamehe. Haleluya. Wakati unajua wewe ni ngumu sana kumsamehe mtu. Haleluya. Tunatembea nyakati hizo, nyakati ambazo tunapenda msamaha lakini hatutoi msamaha. Haleluya. Haleluya. Umekosewa kosa dogo, hauko tayari kusamehe. Lakini ukikosewa kubwa, unaita na kikao kuomba watu wakuombee msamaha, si ndio? Au aniombe tu msamaha, yani ndicho unachokitaka. Haleluya. Unatamani uombwe msamaha, lakini uko tayari kutoa msamaha? Haleluya. Tunatakiwa uanze kwako kwanza. Biblia inasema usiposamehe hatutasamehewa. Hakuna kanuni nyingine. Haleluya. Kanuni ni moja tu, samehe usamehewe. Haleluya. Lakini usiposamehe, sahau msamaha. Haleluya. Kwa hiyo tunatakiwa ukae unajiuliza, kama natakiwa kusamehewa nifanye nini? Usamehe. Haleluya. Lazima usamehe kwanza. Lazima usamehe wewe kwanza. Usamehe wewe kwanza ndio msamaha wa mtu mwingine ufike. Usamehe wewe kwanza, haijalishi ameniomba msamaha au hajaniomba. Lakini kwa faida yako mwenyewe lazima usamehe. Maana Biblia inasema mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba wa mbinguni ndio anawasamehe. Lakini tusipowasamehe makosa yetu, ina maana hatusamehewi. Haleluya. Kwa hiyo lazima usamehe. Na ni ngumu sana kusamehe. Haleluya. Yaani ni ngumu sana kumsamehe mtu haswa aliyekukosea. Haleluya. Ni ngumu sana kusamehe. Lakini kusamehe ni kuachilia. Haleluya. Lazima moyo wako uachilie. Haijalishi unaachilia kwa mateso, haijalishi utaachilia kwa maumivu, lakini lazima uachilie ili usamehewe. Haleluya. Lazima uachilie, yani ukubali, moyo wangu hili naachilia, ili yule mtu umtoe moyoni mwako uingie kwenye baraka yako. Haleluya. Kwa sababu hakuna njia nyingine, njia ni moja, samehe usamehewe. Kwa hiyo ukiendelea kumbeba mtu moyoni kwa sababu amekuumiza, kwa sababu alikusema, kwa sababu alifanya chochote, hakuna shortcut. Biblia inasema samehe usamehewe. Kwa hiyo tukubali kuachilia. Turuhusu mioyo yetu iachilie vile vifungo vikubwa ambavyo viko kwenye mioyo yetu, na ndivyo vinatutesa siku zote, na ndivyo vinatuumiza siku zote. Hatusongi mbele kwa sababu ya yale tuliyoyabeba moyoni. Haleluya. Lakini wakati unaachilia, ukumbuke kuna kusahau. Haleluya. Lazima usamehe, lazima uachilie na lazima usahau ili uwe salama. Haleluya. Hayo matatu lazima yaende pamoja. Utasamehe, utaachilia na utasahau. Haleluya. Kwa sababu hakuna njia nyingine, lazima nisamehe ili nisamehewe. Kinachotokea wakati mimi sijasamehe ni hiki, na wewe Mungu hatakusamehe. Haleluya. Usiposamehe Mungu hatakusamehe. Haleluya. Mathayo 6:12 tusome. Mathayo 6:12. Haleluya. Utusamehe deni zetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Haleluya. Kwa hiyo kanuni bado ni moja. Samehe usamehewe. Utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotufanyaje? Waliotukosea. Kwa hiyo lazima usamehe ili usamehewe. Namba 2.
Nini kinatokea? Unaitesa roho. Haleluya. Usiposamehe roho yako inateseka. Haleluya. Raha ya kutokusamehe, unateseka wewe kwanza. Hivi unaona wanaokukosea wanavyokutesa? Hello? Umeona wanavyokukosea alafu wanakuumiza? Kwa sababu hata kuomba tu huwezi tena. Hata kusoma neno la Mungu huwezi. Kwa sababu muda wote una hasira. Kwa sababu muda wote una maumivu. Kwa sababu muda wote umenibeba. Saa ngapi utapata muda wa kutulia na kusoma neno la Mungu? Utapata wapi muda wa kukaa na kuomba? Haleluya. Nini kinatokea? Unautesa mwili kwa magonjwa. Haleluya. Unautesa mwili wako kwa magonjwa. Kwa hiyo mwili wa kwako ndio unaoteseka. Haleluya. Kwa kuto kusamehe kwako, mwili wako unateseka. Haleluya. Kwa kuto kusamehe kwako kuna kukosesha usingizi. Halo. Kwa kuto kusamehe kwako kuna kupa maumivu ya moyo, kwa hiyo utapata ugonjwa wa moyo. Haleluya. Na ukimbeba mtu moyoni kwa muda mrefu anakuumiza. Kwa hiyo yale maumivu yanakukosesha usingizi, unashindwa kupumzika vizuri. Unapata maumivu makali sana ya moyo, kwa sababu utajiuliza, ilikuwaje akanikosea? Kwa nini akanikosea? Kwa nini mimi anikosee? Kwani hakuona watu wengine wa kunikosea mpaka nikosee mimi? Kwa hiyo unapata pressure. Hello. Unapata pressure, lazima uanze kuhudhuria hospitali. Lakini umejitesa mwenyewe kwa kuto kusamehe kwako, kwa kuto kuachilia kwako, kwa kuto kusahau kwako. Unapata pressure, utapata magonjwa ya moyo, utakosa usingizi. Zaidi sana utazeeka haraka, si muda wote utakuwa umenuna. Hello? Muda wote sura umeikunja. Hello? Kila siku mtu akikuona ngozi imesinyaa kama kazee. Kwa sababu gani? Huna furaha. Kila mtu anakukwaza. Na tunaishi katika dunia ambayo tunakwazwa asubuhi, tunakwazwa mchana, unakwazwa usiku, utakwazwa asubuhi kabisa ukiamka. Haleluya. Yaani unakwazwa na yule uliye naye pembeni, yaani yule aliyoko hapa ndio anayekukwaza. Sasa kama utakuwa unakwazwa na kukwazika namna hiyo, utasamehe saa ngapi? Na usiposamehe utapona? Lazima uangamie. Haleluya. Namba 4, usiposamehe unaondoa furaha. Huwezi kuwa na furaha, hasa ukikutana na yule aliyekukwaza. Yaani hata kama tumekaa hapa kanisani, ukigeuka kushoto aliwahi kukukwaza, huwezi kufurahia ibada, si ndio? Yaani lazima uione ibada ina shida. Wenzako wakipokea baraka we huwezi, kwa sababu aliyoko pembeni yako alikukwaza. Haleluya. Huwezi kuwa na furaha sehemu yoyote. Haleluya. Yaani mkisimama mbele kuimba, kiongozi wa kwaya alikukwaza na hujawahi kumsamehe, utaimba vizuri? Haleluya. Haleluya. Kokote unakokaa umekwazika. Yaani mtu akiambiwa afunge ibada alishawahi kukukwaza kwa sababu alikukopa hela yako hakulipa. Haleluya. Kwa hiyo umembeba moyoni, unakumbuka nilimpa 10,000 yangu hajalipa, lakini kaambiwa na mchungaji afunge ibada. Umeona anavyokuumiza? Huwezi kupokea chochote. Alafu pointi ya 5, unaleta hasira. Alafu hasira inasababisha kifo. Ayubu 5 mstari wa 2.
Kwani hasira humuua mtu mpumbavu, nao wivu humuua mjinga.
Haleluya. Umeona kuto kusamehe kunavyotesa? Kuto kusamehe kunaleta hasira. Haleluya. Kuto kusamehe kunaleta hasira. Alafu kumbe ukiwa na hasira unakuwa mpumbavu. Haleluya.
Kwa hiyo wewe unayekaa na hasira ndio mpumbavu. Haleluya. Tuelewane hapa. Wewe uliyekwazwa alafu ukakaa na ile hasira ukashindwa kusamehe kwa faida yako mwenyewe, Biblia inamuita nani?
Mpumbavu.
Biblia inamuita mpumbavu kwa sababu ana hasira. Alafu Biblia inaendelea inasema, nao wivu humuua mjinga. Haleluya. Kwa hiyo tutakufa kwa ujinga wetu kwa sababu tumeruhusu hasira zituue, tumeruhusu hasira zitumalize, tunashindwa kusamehe, tunashindwa kuachilia, tunashindwa kusahau. Kwa hiyo tutakufa kwa upumbavu wetu wenyewe. Tunatafuta sana sababu, tunatafuta sana vikao, tunatafuta sana majadiliano. Yaani ukisikia mtu kasema kitu fulani, unatafuta sana ukae kikao, ujue chanzo, utake na mashahidi. Ukishaletewa mashahidi, unataka kuombwa msamaha. Haleluya. Unatamani uombwe msamaha, lakini unashindwa kujua kwamba unajiua mwenyewe. Yamkini ungetangaza msamaha kabla hata ya yule mtu kukuomba msamaha, ile ndio ilikuwa salama yako. Haleluya. Kwa hiyo ili tusife kizembe, tusife kipumbavu, tunatakiwa tusamehe. Haleluya. Tusamehe, tuachilie na tusahau. Haleluya. Tuache kusema kwamba nimemsamehe lakini sitasahau. Unazidi kujitesa mwenyewe, unazidi kujiangamiza mwenyewe, kwa sababu aliyekukosea huwezi kujua yeye ana amani. Kuna wengine wanakosea afu hajui kama amekosea, si wapo eh? Wewe unaona kabisa kwamba huyu mtu amenikosea sana, lakini yeye anaona ni kawaida, hajali wala nini, na maisha yake yanaendelea, lakini wewe umembeba moyoni. Kwa hiyo wewe ndio mwenye shida. Biblia inasema, sio maneno ya Mama Mercy. Haleluya. Biblia inasema kwamba utakufa kwa upumbavu wako. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tunawezaje kuwasamehe waliotukosea? Tunawezaje tuwasamehe waliotukosea? Tena wale waliotukosea sana, wale waliotuumiza, wale wanaotupa machungu sana, wale waliofanya niache ibada, wale waliofanya nifukuzwe kazi, wale waliofanya nishindwe kula, wale waliofanya niachane na ndoa yangu, wale walionipa mateso na maumivu makali moyoni. Ninawasamehe vipi kwenye maumivu makali? Haleluya. Haleluya. Unamsamehe mtu, unamsameheje? Kwa sababu msamaha unauma. Yaani amekuumiza mpaka moyo unauma. We mwenyewe unakiri nimeumizwa. We mwenyewe kuna siku yamkini ulisema nitamsamehe, lakini kwa hili hapana. Lile ambalo wewe uliona kwamba hili ni zito sana, yamkini nitamsamehe haya mengine, lakini hili ni zito sana. Haleluya. Haleluya. Namba 1, kubali kwamba umekosewa. Haleluya. Kubali kwamba amekukosea. Haleluya. Kubali kwamba nakubali, ndio nimekosewa. Nakubali. Hebu kubali kwamba amekuumiza. Kwamba amekuumiza kwa viwango vya juu sana. Amekufikisha sehemu ambayo hata wewe kuomba huwezi. Amekufikisha sehemu ambayo hata kusoma neno huwezi. Amekufikisha sehemu ambayo hata kwaya huimbi tena. Amekufikisha sehemu ambayo huwezi tena kufanya zile shughuli zako za kawaida. Kubali kwamba amekukosea. Na ukubali kama amekuumiza tena kwa viwango vikubwa. Ukubali kwamba ni kweli amenichukiza, moyo wangu unaumia. Kikubali kile kidonda kilichoko moyoni. Haleluya. Lazima ukubali changamoto ndio uitafute suluhisho. Haleluya. Kwa hiyo wewe kubali tu kwamba umeumizwa. Kubali Kubali kwamba nimekosewa. Uambie moyo wako nakubali. Yaani mimi na wewe moyo wangu nakubali tumeumizwa. Haleluya. Yaani mimi na wewe moyo wangu nakubali kwamba kweli jamaa ametukosea. Haleluya. Kubali. Haleluya. Pointi ya pili. Mpende. Haleluya. Hapa kuna shida. Haleluya. Hapa kuna shida. Mpende aliyekukosea. Haleluya. Mpende aliyekuumiza. Haleluya. Umeshakubali kwamba nimeumizwa. Umeshakubali kwamba moyo wangu umekosewa. Umeshakubali kwamba kweli nimechukizwa. Tena naamkini nimechukizwa kwa kuonewa, kwa sababu labda sikustahili haya mateso, lakini ameniumiza. Kwa hiyo kubali kwamba umeumizwa. Baada ya kukubali, hatua inayofuata ni kumpenda aliyekuumiza. Haleluya. Mpende aliyekuumiza. Haleluya. Yaani mpende, waambie moyo wako kwamba tumeumizwa sawa, lakini tunampenda. Si ndio? Kubali kwamba umeumizwa, alafu mpende aliyekuumiza. Haleluya. Mpende tena, mpende sana. Petro wa kwanza 4:8. Mpende aliyekuumiza. Mpende, upendo una gharama. Haleluya. Upendo una gharama. Kuna gharama kwenye kumpenda mtu. Haleluya. Kuna maumivu kwenye kumpenda mtu. Haleluya. Hata kwenye maisha haya ya kawaida ukimpenda mtu kuna gharama, si ndio? Kuna kutoa muda wako, kuna kutoa kwa sababu yake. Unafanya mengi kwa sababu unampenda. Na mtu unayempenda unamjali. Na unayemjali unamthamini. Haleluya. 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 Unatoa hata muda wako kwa ajili yake. Haleluya. Upendo una gharama. Kwa hiyo mpende aliyekuumiza. Petro wa kwanza 4:8. Biblia inasema zaidi ya yote iweni na juhudi katika kupendana, kwa sababu upendo husitiri wingi wa nini? Wa dhambi. Kwamba sawa amekukosea, lakini unatakiwa kumpenda kwa sababu unasitiri wingi na dhambi. Sawa amenikosea, lakini natakiwa kuonyesha juhudi. Biblia inasema iweni na juhudi, yaani uongeze kitu cha tofauti pale. Kama ulikuwa unampenda kidogo, sasa hivi alivyokukosea ndio unatakiwa upende sana. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu tu amekukosea, inatakiwa uzidishe kile kiwango cha upendo ulichokuwa nacho. Kile kiwango ambacho ulikuwa unampenda sasa kizidi, sio kupungua. Haleluya. Hapo ndio utaweza jinsi ya kumsamehe mtu aliyekukosea. Mpende, mpende sana. Biblia inasema zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kumpenda. Kwa hiyo tupendane kwa sababu husitiri wingi wa dhambi. Haleluya. Pointi ya tatu, kwa kumtendea mema. Haleluya. Lazima umtendee mema yule aliyekukosea. Lazima utende mema. Hivi unaona msamaha unavyoumiza? Alafu unakuumiza wewe, sio yule aliyekukosea. Unakutesa ni wewe mwenyewe ambaye umekubali kuubeba moyoni mwako. Inatakiwa, haijalishi nimekukosea kiasi gani, lakini bado unatakiwa unitendee mema. Luka 6:27, tusome. Haleluya. Biblia inasema lakini nawaambia ninyi mnaosikia.
Haleluya. Kumbe kuna wengine hawasikii. Haleluya. Kumbe kuna wengine viziwi. Biblia inasema lakini nawaambia ninyi mnaosikia. Maana yake ninyi mnaoijua kweli. Maana yake ninyi mnaolijua neno. Haleluya. Kwamba wapendeni adui zenu. Haleluya kanisa. Wapendeni adui zenu na muwatendee mema. Haleluya. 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 Anasema lakini nawaambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu, watendeeni mema wale wawachukiao ninyi. Kwa hiyo haijalishi kuna kiwango cha ulichochukiwa, kazi ni moja, kutenda mema. Haleluya. Haijalishi amekuaza kiasi gani, haijalishi anakuumiza kwa kiasi gani, na bado anaendelea kukuumiza, lakini tunaambiwa umtendee mema na umpende adui yako, haswa yule anayekuumiza. Ogopa sana mtu anayekuumiza. Yaani unajitahidi kukaa sawa, lakini yeye anakuumiza. Kila unapojitahidi kuweka moyo wako sawa, yeye anakuumiza. Lakini Biblia inasema umtendee mema. Haleluya. Hakuna kitu kinaumiza kama hicho, kumtendea adui yako mema. Yaani haijalishi ukinisalimia sitaitika, inatakiwa unisalimie. Haleluya. Haijalishi sitaitika, natakiwa unisalimie. Haleluya. Unitendee mema. Yaani sijakuitikia leo, tukikutana utanisalimia. Sijakuitikia kesho, unatenda kweli ya Mungu. Na ndivyo tulivyoagizwa kwamba mtendee adui yako mema. Haleluya. Namba 4 anasema kwa kumuombea. Haleluya. Mathayo 5:44. Anasema sio tu kuwapenda, sio tu kuwatendea mema, bali tunatakiwa tuwaombee. Haleluya. Tunatakiwa tuwaombee maadui zetu. Haleluya. Sio tu kwamba nikutendee mema basi. Sio tu hilo, natakiwa nikuombee. Tena nikuombee mema, niombe baraka juu yako, niombe mafanikio juu yako, niombe uzima juu yako, niombe afya njema juu yako, lakini kumbuka umeniudhi. Lakini Biblia inasema tunatakiwa tuwaombee wanaotuudhi. Unawezaje kumwombea aliyekuudhi kama hujamsamehe? Unawezaje kumwombea aliyekuudhi kama umembeba moyoni? Unawezaje kutulia na kumwombea aliyekuudhi kama hujakubali kumsamehe na kusahau? Kwa hiyo lazima usimame, ukubali kumsamehe, ukubali kumwachilia, ukubali kusahau ili umuombee. Haleluya. Tunatakiwa tuwapende, tuwatendee mema, zaidi sana tuwaombee. Haleluya. Tunatakiwa tuwaombee maadui zetu. Unatakiwa umbariki adui yako. Unatakiwa umtendee mema. Lakini unamtendeaje mema kama moyo wako bado una maumivu? Kama moyo wako bado una kifungo juu yake? Kama moyo wako umeshindwa kumwachilia, unamuombeaje mema? Kwa hiyo kumbe kuna baraka ambazo sisi tunashindwa kuziendea kwa sababu ya maadui zetu. Haleluya. Kwa sababu wamesimama sehemu katikati ya baraka yangu, yuko adui, kwa sababu tu sikumsamehe. Amesimama pale katikati. Mimi mambo yangu hayaendi. Ni kweli mimi ndio niliyekosewa. Ni kweli mimi ndio niliyedharauliwa. Lakini sizioni baraka zangu. Kwa nini? Kwa sababu nimeshindwa kumsamehe adui yangu. Kwa sababu nimeshindwa kumtendea mema. Kwa sababu nimeshindwa kumuombea adui yangu. Ndio maana siwezi kuziona zile baraka ambazo Mungu amezikusudia juu yangu. Haleluya. Haleluya. Kumbe hapa kuna shida kubwa. Lazima ukubali kusamehe kwa faida yako binafsi, kwa faida ya roho yako, kwa faida ya maisha yako. Lazima ukubali kwanza kusamehe, Haijalishi umekosewa, haijalishi umeombwa msamaha, haijalishi, lakini natakiwa usimame na utangaze msamaha. Na kanuni ni moja: samehe usamehewe. Haleluya. Kanuni ni moja, samehe usamehewe. Mungu anakubariki vipi na kati hujamsamehe rafiki yako? Hujamsamehe adui yako? Haleluya. Hujasamehe, moyo wako una kitu, hizo baraka unazitoa wapi? Tutaishia kuomba na kuhangaika kila siku. Tutaishia kubadilisha makanisa. Lakini kumbe shida kubwa iko katika mioyo yetu. Tunashindwa kumsamehe adui aliyekukosea, hatuziingii baraka zetu. Haleluya. Haleluya. Haleluya kanisa. Tunaishi kwenye makwazo. Haleluya. Tunaishi kwenye makwazo, tena makwazo mengi. Tunaishi kwenye maumivu, maumivu makubwa, kwa sababu tunakosewa, kwa sababu tunaumizwa, kwa sababu tunakataliwa. Haleluya. Lakini tunatakiwa ili tuyashinde hayo yote. Haleluya. Ili tushinde hayo yote, lazima tusamehe. Unatakiwa kusamehe hata kama hujaombwa msamaha. Haleluya. Hata kama hajakuomba msamaha, inatakiwa unamsamehe kwa faida yako. Haleluya. Hebu tuone mwanampotevu ilikuwaje? Alitapanya mali. Baada ya mali zake kuisha alirudi. Akaona ni heri nirudi nilikotoka. Nini kilitokea kwa baba yake? Yule mtoto alifika. Baba yake alimuona kwa mbali, akaenda kumlaki, si ndio? Baba alitangaza msamaha kabla ya mtoto kufika, si ndio? Alimuona kwa mbali akaenda kumlaki. Ina maana kwamba yule mtoto kabla hajafika, yeye kama mzazi alishamwachilia baba mtoto wake. Yeye kama baba aliona mimi ninachojua ni kimoja. Ndio maana Biblia inasema, alisema ninachojua ni kwamba mtoto wangu alipotea, leo amefanyaje? Amerejea. Hakusubiri aombwe msamaha. Haleluya. Hakusubiri wala hakutaka maelezo, kwa sababu kama ni mtu mwingine angetaka maelezo ya kutosha kwamba kama ni urithi nimekupa, umeenda ulivyotumia ilikuwaje, leo unatafuta nini? Lakini yule baba alikuwa ni mtu wa ajabu sana. Alimwambia kwamba ninachojua ni kwamba mtoto wangu alipotea na leo amerudi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa tusamehe. Usalama wako ni kusamehe, ili na wewe usamehewe. Uponyaji wako uko kwenye msamaha. Haleluya. Haleluya. Kwamba makwazo hayana budi kuja, lakini inasema ole wake yanayokuja kwa sababu yake. Haleluya. Ole wake yanayokuja kwa sababu yake. Kwa hiyo kazi yako wewe ni kusamehe. Haleluya. Kazi yako ni kusamehe, haijalishi unapita kipindi gani. Haijalishi aliyekukosea amekukwaza kiasi gani. Haijalishi, wewe samehe tu. Maana Biblia inasema ole wake. Ole wake. Kwa sababu makwazo hayana budi kuja, lakini Biblia inasema ole wake anayeleta yale makwazo. Kwa sababu sio kazi yako kuhojiana naye. Sio kazi yako kufikirisha sana kwamba ni kweli ameniuzi ila nimemsamehe, kwa kweli amenikwaza. Lakini Biblia inasema ole wake. Haleluya. Kwa hiyo kama umewahi kumkwaza mtu, Biblia inaniambia ole wako. Haleluya. Haleluya. Ole wake. Haleluya. Mungu atusaidie hii ole isiwe juu yetu. Lazima tukubali kwamba kuna maumivu, lakini lazima tukubali kwamba tunatakiwa kusamehe. Ndio maana Petro alimuuliza Yesu, Ninatakiwa kusamehe mara ngapi? Lile swali lilikuwa zuri sana. Aliuliza ninatakiwa kusamehe mara ngapi kwa sababu kuna kiasi. Haleluya. Aliona ajibiwe apate kiasi chake, kwamba ajue kama ni kusamehe mara 5 yatosha. Haleluya. Lakini akamuuliza Yesu, tunasamehe mara ngapi? Tena hakusema, alisema ndugu yako. Haleluya. Ina maana ndugu yamkini ndio wanaweza akakukwaza pakubwa. Haleluya. Kwa sababu mimi akinikwaza mtu mwingine naangalia afu nasema kwanza sio ndugu yangu. Kwanza simjui. Yamkini tumekutana juzi tu. Lakini ndugu yangu, yamkini mume wangu, yamkini watoto wangu, yamkini wazazi wangu, yamkini ni ndugu tumezaliwa tumbo moja. Anasema anikwaze mara ngapi ili nimsamehe? Petro alisema hata mara 7, kwa sababu aliona mara 7 ni nyingi sana. Haleluya. Aliona mara 7 ni nyingi kwa sababu Petro alipiga hesabu. Haleluya. Akaona katika ile mara 7 ni mara ya kwanza natakiwa kusamehe ni kila dakika, kila sekunde, si ndio? Ya pili natakiwa kusamehe kila dakika. Ya tatu natakiwa kusamehe kila saa. Natakiwa kusamehe kila siku. Natakiwa kusamehe kila wiki. Natakiwa kusamehe kila mwezi. Natakiwa kusamehe kila mwaka. Haleluya. Ndio maana aliuliza hata mara 7. Haleluya. Lakini Yesu alimwambia sio tu 7, mara 70. Kwa hiyo kila sekunde na pumzi unayoishi inatakiwa utangaze msamaha. Unatangaza msamaha kwa ulilokosa au ambalo hujakosa. Haleluya. Kwamba nimekosewa hapa natakiwa nikusamehe, sijakosewa lakini natakiwa nisamehe. Haleluya. Kwa hiyo ni 7 mara 70. Kila sekunde, kila dakika, kila saa, kila siku, kila wiki, kila mwezi, kila mwaka tunatakiwa tusamehe. Haijalishi umekosewa kiasi gani, haijalishi umekosewa nini. Kinachotakiwa, tangaza msamaha. Haleluya. Tangaza msamaha, tusimame. Tangaza msamaha kwa faida yako mwenyewe. Ndio maana Petro alimuuliza Yesu, nisamehe mara ngapi? Yamkini alikwazwa akachoka. Haleluya. Yamkini alikwazwa sana, tena anakwazwa na mtu ndugu yake kabisa. Kwa hiyo aliona ninakwazwa mara ngapi? Natakiwa kusamehe mara ngapi? Kanisa tusimame. Nisamehe mara ngapi? Alisema mara 7, kwa sababu 7 ilikuwa ni nyingi. 7 ilikuwa ni nyingi sana. Lakini Biblia yangu inasema Yesu akamwambia ni 7 mara 70. Maana yake tunatakiwa kusamehe. Kila sekunde tusamehe. Kila dakika tusamehe. Kila saa tusamehe. Kila siku tusamehe. Kila wiki tusamehe. Kila mwezi tangaza msamaha. Kila mwaka. Haleluya.
Amen.
Kanisa tusimame.